Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya siku safi kwa wanamsimbazi wote ni siku ya leo ambapo tumeshuhudia kikosi cha mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu nchini Tanzania mara tatu mfululizo Simba Sports Club walikuwa dimbani wakicheza mchezo wao wa tatu dhidi ya Biashara United, ambapo tumeshuhudia kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Pongezi nyingi ziende kwa Miquissone ambaye alitoa mchango wa magoli matatu, yaani aliweza kutoa assist tatu. Pia tumemshuhudia mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama akifunga magoli mawili. Pia tumemshuhudia Chris Mugalu, striker mpya kwa mara ya kwanza akiingia na kufunga goli moja, bila kumsahau Ahmed Kagere aliyetia bao la tatu na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 4-0. Unavyoambiwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba kama kawaida yake basi akosagi maneno ya kusema. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno yafuatayo. Ameandika, alhamdulillah, tumeshinda, tumetoa burudani. Hivi ndivyo soka linavyochezwa na hivi ndivyo mabingwa wanavyokuwa nyumbani. Asanteni wachezaji na benchi la ufundi, mmenyonyesha jinsi Simba ni kubwa. Hayo ndiyo maneno ya Haji Manara ambapo ameweza kuisifia klabu yake ya soka ya Simba baada ya kushinda goli 4-0 dhidi ya Biashara United, na tumeshuhudia mpira mwingi ukipigwa pale katika uwanja wa Taifa, na siku ya leo tumeshuhudia kikosi kilikuwa na hari na wachezaji wote wameweza kucheza vizuri sana na kuisaidia klabu hiyo kupata matokeo mazuri. Mchezo unaofuatia Simba watakuwa nyumbani wakikaribisha Gwambina katika mchezo wa raundi ya 4, na kwa sasa katika ligi klabu ya soka Simba wao wanakamata nafasi ya pili wakiwa na alama 7, wakiwa wamecheza michezo mitatu na wakiwa na faida ya magoli matano. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako siku ya leo klabu ya soka ya Simba jinsi ilivyocheza, wewe unamchagua nani ndiye nyota wa mchezo, yani nani anastahili kuwa man of the match, kwa sababu tumeshuhudia wachezaji wa Simba wakicheza wote kwa hari na nguvu. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.